حبيبك مطول غيابه رقية عمه.
Vile vile kwamba Bibi Zainab anamfichua Yazid na watu wake kwamba nyie ni wauaji wa Imam Hussein alayhi salam, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyo ndio ambaye aliyetakiwa awe kiongozi, sio wewe Yazid. Baadhi tunaambiwa ya maaskari wake wakataka kuleta usaliti, kumsaliti Yazid, lakini wakawa wamewahiwa. Na Yazid alipoyaona hayo, vuguvugu lishaanza kutokea. Bibi Zainab anampa ya kumpa na kumwonyesha kwamba sisi sio hao mateka ambao wewe unaodai kwamba sisi tumewasaliti, tumeisaliti serikali, sisi ndio wenye haki. Bibi Zainab akatumia dauri ile ya kufikisha ujumbe wa sawasawa, kid kaidak wasasayak, maneno makubwa ambayo ukiyatizama Bibi Zainab anamweleza wazi kwamba wewe haya yote uliyoyafanya hayatakufikisha popote, hizi ni mbio za sakafuni peke yake. Kumuua Imam Hussein ndio umeanzisha mwanzo wa machafuko, wala hautakuwa na umri mrefu katika maisha yako. Naam, na ni kweli tukitazama maisha ya Yazid ya utawala wake ilikuwa miaka 3 tu peke yake, miaka 3 na utawala wake ukamalizika, akapotea. Alipopotea hata kaburi lake leo halijulikani liko wapi, kwa laana alizozipata kwa kumuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allahu taala, kesho tutaendelea na kuzitaja habari zilizotokea Karbala kwa mwelekeo mwingine, ili tupate mwamko. Tulichohitimisha leo hii ni kuonyesha kwamba Bibi Zainab binti wa Imam Ali alayhi salam na Bibi Fatimatu Zahra alayhi salam, Bibi Zainab amefichua kwamba walodaiwa kuwa ni wasaliti sio wasaliti, bali msaliti wa Mtume Muhammad ni Yazid. Bibi Zainab ametuwekea wazi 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 kwamba yeye kasimama katika haki. Bibi Zainab kasimama katika haki na Imam Hussein kasimama katika haki, waliokuwekwa wamesimama katika haki pamoja na Imam Hussein alayhi salam, lakini Yazid ndiye aliyekuwa yuko katika batil, na Bibi Zainab anatufichulia, na hili ni muhimu sana la kuzingatiwa, kuwa masala jamani hayakuanzia katika mji wa Kufa na yakaishia mji wa Kufa. Bibi Zainab anatuonyesha asli na mzizi wote wa fitna za kuuliwa Imam Hussein ni Yazid. Mzizi wa fitna ni Yazid. Mzizi wa fitna ni Yazid, sio Kufa wala sio watu wa Kufa, bali ni Yazid alokuwa akitawala kutokea katika mji wa Damascus, katika nchi hii ambayo leo inajulikana Syria, eneo la Sham. Yazid ndiye mzizi wa.